Unaitwa?
Mimi naitwa Kimani wa Kimani na nimetoka mji wa Kiambu.
Mm. Mm.
Ndio naenda kuolewa leo.
Kuolewa? Kuolewa aje?
Kuolewa, unajua siku hizi ukioa hadi unafukuzwa. Afadhali uende uolewe ndio ufukuzwe haraka.
Umefukuzwa leo?
Ndio nilikuwa nimefukuzwa jana, lakini naenda kukani, nataka leo kuenda kuolewa.
Aha. Sijakuelewa vizuri.
Jana nilikuwa nimefukuzwa kutoka kwangu, nikaona ile maisha mzuri ni kuenda kuolewa.
Aha. Ati umefukuzwa ukaolewa na nani sasa?
Niliolewa na dada mwingine, alikuwa mrembo lakini amejipepea, lakini kumbe kujipepea ni ujinga.
Mhm.
Sio yaani werevu, ni ujinga.
Kama mtu amejibeba, kama demu mwenye amebeba ni ujinga.
Amejibeba ni ujinga, kwa sababu
Kwa nini? Kwa nini ni ujinga?
unajua ni ujinga kwa nini nakwambia?
Ah.
Yaani anaona ako class sana, yaani kumbe hayuko kwa class.
Mhm. Aha.
Afadhali yule demu konde mwenye unaona hajabeba ndio mzuri.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Yeye ndio yaani ataweza kukutunza poa.
Sasa nikuulize, unasema ni kama umeachwa. Umeachwa na bibi yako. Amekufukuza, ukaenda kuolewa.
Amenifukuza. Sasa naenda kuolewa.
Unaenda kuolewa, kwenye unaenda kuolewa, umepata mtu atakuoa?
Haya, ukweli ndio nilikuwa nataka kukuuliza hivi.
Eh? Huyo mtu mwenye unaenda akuoe. Na huko kuna ng'ombe bana. Hizi ng'ombe haziogopi hata gari.
Hapana, hapana, hii ng'ombe ukiona kama hii ni ng'ombe mzuri sana.
Mm. Ati ni ng'ombe mzuri?
Kwa sababu hii unaona imekonda hivi, ukienda uweke vizuri, utreat vizuri, yaani aweza nona.
Eh.
Na usitake ile imenona, ndio mbaya zaidi.
Hebu nielezee vizuri kwanza. Hujanielezea vizuri. Unaniambia ati wewe umeachwa na bibi yako. Sasa unaenda unatafuta mtu atakuoa. Hmm? Sasa ni kama unatafuta mtu mwingine unaoa.
Nataka kwenda kuolewa. Unajua ukioa ni stress kwa nyumba.
Mhm.
Wewe utaweza sumbuliwa kila siku.
Mhm.
Ukiolewa wewe unakaa chini, yaani unaletewa kila kitu.
Mhm. Mhm. Sasa unataka ukae chini uletewe kila kitu. Sasa nikuulize, sinaweza kuwa shida yenye imetumana bibi yako amekufukuza ni venye umezoea kukaa kwa nyumba? Yaani huendi kumtafutia?
Ni kitu imefanya nifukuzwe.
Eh.
Siku ya jana niliulizwa ulikuwa wapi?
Mm. Mhm.
Nasema nilikuwa mkutano ya wazee ya kukunywa anusu.
Mhm. Mhm.
Sasa kufika na kama ulikuwa mkutano urudi kwa nyumba ulikuwa
Mhm.
ambiwa chukua nguo yako urudi.
Sasa kufukuza hivyo ukaamua uende kabisa.
Hivyo tu. Hata saa hii kwanza ndiye hata ukiniambia ni kurudi kwa nyumba siwezi rudi.
Sasa nikuulize, kati yako na bibi yako nani analipa rent?
Mwenye alikuwa analipa ni mimi. Lakini saa hii ninaenda kwanza kulipiwa.
Si tunaenda kulipiwa. Si sasa umeacha nyumba yako, umemwachia. Yaani hapo uko sawa, na wewe ndio ulikuwa unalipa.
Alipe.
Na kila kitu kwa nyumba ni ya nani?
Ilikuwa yangu lakini nimemwachia ni yake.
We? Si huyo bibi yako yani eh? Huyo bibi yako sana kubeba vibaya.
Kwanza
We unaogopa bibi yako. Unaogopa bibi yako.
kwa sababu
Bibi yako anakuchapanga sana.
mimi kuchapwa sijai chapwa, ila kitu naogopa ni kugombanishwa.
Eh.
Fatali upigwe vita
We ni ndio nasema bibi yako ni kama anakugonganga sana. We unaogopa bibi yako wewe.
kwa sababu namuogopa.
Unamuogopa huko huko.
Anajua kutusi.
Hata unasema unamuogopa.
Anajua kutusi.
Eh?
Anajua kutusi sana.
Eh. Mbona unaogopa bibi yako na wewe ndio umemuoa?
Najua afadhali heshima iwe, afadhali umuondokee kwenda kwingine.
We? Sasa huko kwenye unaenda uko serious utaishi huko kweli?
Huko yaani naona nitafaulu.
Eh? Utafaulu kweli?
Nitafaulu.
Ama ni venye yani hiyo kitu muwezi vizuri, mgonge vizuri huko chini.
Hapana.
Mpeanangi poa.
Wewe unajua ni nini?
Mm.
Ukitaka maisha mzuri,
Eh.
usiongoje useme umebeba au uko na mwenye amejibebea.
Mm. Mm.
Hiyo ni upuzi.
Nasemaje? Ama usi ati unaendanga unakunywa pombe, yani ukitoka kukunywa pombe unafika tu kulala, yani ufanye haja za haja yake
Haja yake, yaani ni haki yake.
yani ufanye haki yake kwa kitanda.
Haki yake. Haki yake
Unafika tu umelewa unalala, akikwambia nataka kufakiwa lakini hutaki kumfanyia hivyo.
Ukitaka hiyo mimi ule wa kwanza alionja akasema ako sawa, hadi alitoroka kwenye mwenyewe kutoka kwa nyumba.
Mwenye?
Alisikia ni moto.
Mwenye alifanya nini?
Mwenye alionja wa kwanza alitoroka.
Eh.
Sasa aliniambia wa kwanza wakati nilikuwa high school.
Mwenye nani alionja? Eh. Eh.
High school nilipatana na mrembo. Yeye nilimnyorosha hadi akatoroka akaniachia ile ndogo.
Ah.
Ile ndogo akaniachia hapo.
Yaani hiyo kitu wewe unaelewa sana.
Ah, hiyo tu sio siri.
Ai, hiyo si ati unaongea tu unachocha bana.
Ah, hiyo sio siri.
Eh.
Eh.
Mimi nikikuangalia naona ni kama bibi yako amekukataa umufaki vizuri.
Unaona?
Mm.
Hata ukiweka kati ya sungura na ndovu pande hii, ni kitu gani inajua kukimbia?
Eh. Mm. Ukifanya nini?
Uweke sungura na ndovu, usiambie kimbia, ni sungura.
Ah. Sungura ndiyo itakimbia sana. Eh.
Kwa hivyo mtu mkonde ndiye anajua hiyo mambo zaidi.
Mm. Mm. Na bibi yako amebeba ama hajabeba?
Unaona? Eh, amebeba.
Na umesema unapenda hiyo kitu ama?
Eh,
Sasa unaacha hiyo kitu utapata ingine wapi? Sasa wewe ni kama unaolewa, unaenda kufakiwa sasa wewe.
afadhali. Eh, sasa ni mimi naolewa, nipewe nguo,
Ukiolewa na nani ata upewe nguo?
yaani napewa nguo na chakula, everything, nyumba ni kulipiwa.
Aha. Aha. Aha.
Mimi kazi yangu ni yani ni kukula na kufaka na kufaka nafaka vizuri.
Aha. Naku? Yaani utaweza kwe?
Haya, huyo kwa sababu alionja akasema niko sawa, akaniambia ataweza nioa.
Mm.
Eh,
Sasa aje unasikia poa kama kusema ati mwanaume anaolewa na mwanamke?
hata Biblia inasema
Kwa juu sisi tu, kwa juu kabila yetu sisi tumezoea yani mwanaume ndiye anaoa mwanamke.
mwanamke
Lakini sasa unaniambia aje wewe ndiye unaolewa na mwanamke?
siku hizi sheria imebadilika, si ati ile tulikuwa tunafuata.
Eh. Mhm. Mhm.
Sheria imebadilika, utaweza olewa na kuoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mtindo mzuri ni kuolewa, sio kuoa, kuolewa.
Mm. Si ati mtindo mzuri ni kuolewa. Yaani bibi ndiye anaolewa, si boy ndiye anaolewa.
Eh, eh, ah,
Yaani wewe unataka kuolewa aje? Na ni boy. Mbona wezi kama umeachana na bibi yako oa mwingine, usiolewe kwa msichana? Unajua atakushika hata vibaya kuliko mwenye umeachana.
Haya, hiyo tu, yaani ndio nastuka.
Si ndio?
Kuolewa ni kitu mzuri. Kwa sababu gani? Gharama huwezi pewa mingi, gharama imepungua.
Sasa inaonekana ni kama wewe unaogopa gharama.
Eh, gharama kama ni ile nilikuwa niogope, nilikuwa niache kuoa kitambo, lakini wakati nilioa hata nimetolewa nje, sasa heri niende kuolewa.
Ah. Mm. Ah, sawa, wewe mambo yako ni ngumu. Sasa mimi nataka tutapatana ingine siku tu. Nataka tuongee kila ingine siku tuongee ukiwa na yani na bibi yako sasa.
Eh,
Eh, ndio tutaongea sasa hiyo mambo. Lakini ni kama unaogopa gharama sasa ya nyumba wewe.
hiyo mambo ya gharama sio shida, haina ngori. Acha tufanye hivi, si unajua ile kawa kubwa ukienda kia Michael, twende tuchinjiwe mutura na kichwa ya mbuzi nusu, ndio tukae chini, yani tuongea mingi, ndio nikuelezee.
Eh. Eh. Sawa, haina shida. Next time. Asante.